Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa mfumo mpya wa wanafunzi kugawanywa kulingana na viwango vitatu vya mahitaji ya walio katika mazingira magumu, wasiojiweza na wenye uwezo, na ambao unalenga wanafunzi wote kusaidiwa vya kutosha ili kukidhi gharama ya programu wanayochagua umepongezwa na viongozi kutoka kaunti ya Kakamega. Dan Ndunde ni mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega.
Ni mpango ambao uliweza kupendekezwa na Rais William Ruto, ambapo wanafunzi wa chuo wote watazingatiwa na kusaidiwa kufadhili masomo kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo awali. Andrew Shiroko ni mmoja wa viongozi kutoka kaunti ya Kakamega akitaka wazazi kutumia fursa hiyo kusomesha watoto.
Nataka watoto wetu wasome ili tukuwe na mwangaza katika hii nchi yetu ya mkoa wa Magharibi. Vile chuo kikuu cha Masinde Muliro kilianza, ilianza kama Western University, Western College of Arts and Sciences, WECO. Na wazee wetu vile walianzisha WECO walifanya mambo mengi, kwa sababu walikuwa wanadai pesa. Tunakumbuka ukiangalia rekodi ya Luseno, Amakuru ilikuwa inachukua pesa kutoka Ingotse, wanatoa Mumbetsa, wanachanga pesa ya kuanzisha WECO. Walikuwa wanataka waanzishe hii college kuleta mwangaza ya masomo katika Western Province. Kwa hivyo kitu nataka kuambia watu yetu ni kwamba vile imekuwa chuo kikuu, tafadhali mlete watoto wasome Masinde Muliro University. Na Masinde Muliro University ikiwa na watoto wengi itapata pesa mingi kutoka kwa serikali. Watu wenye wanasema ya kwamba hii mfumo ya kugawa pesa ni mbaya, nataka nimwambie hii mgao ni mzuri sana na itafaidi watoto wetu, itafaidi sisi wazazi. Pesa watoto watakuwa wanasoma free.
Ni usemi ulioungwa mkono na msomi Profesa John Marani.
Nawahimiza wazazi kwamba walete watoto wao. Nilisikiza mjadala wa Jumapili wakati ambapo rais wetu mpendwa Dr. William Samoei Ruto alikuwa anazungumzia mambo ya huu mfumo mpya wa ugawaji pesa, na nikaona kwamba ni mfumo mzuri kwa sababu kupitia kwa mfumo huu vyuo vikuu vinapata pesa nyingi sana. Nikitoa mfano, kwa mfano kozi kama architecture, kitambo walikuwa wanatoa chuo kikuu kilikuwa kinapewa 120,000. Sasa kwa wakati huu chuo kikuu kinapewa 336,000, kuonyesha kwamba huu ni mgao mzuri.
Wazazi ambao walifika hapa na watoto wakielezea huduma waliopokea baada ya kuleta watoto wao, na sasa wana uhakika kwamba wataendelea na masomo ili kufuata nyota yao ya baadaye.
Kwa majina naitwa Emily Anyango. Mimi pia ni mkaaji wa Kisumu. Tumeleta mtoto wa dada yangu akuja asome vizuri na hii shule ya Masinde Muliro. Hatukujua hii shule itakaribisha watoto Wajaluo. Wajaluo ni wengi sana sana, hata tukujua tutapata hivyo.
Kutoka Kisumu nimeleta mwanafunzi wangu hapa Masinde Muliro University first year, alikuwa anaenda kusomea biochemistry na tumekaribishwa vizuri, watu ni wengi. La department yenye nimeona kama wako wengi sana ni School of Education, ndio watu wamekuwa wengi sana, lakini sisi tumemaliziwa kwa wakati unaofaa. Sasa tunarudi Kisumu.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.